Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Mei 31, siku ya mwisho wa mwezi huu wa tano ya mwaka huu 2023, mhadhiri wa kimataifa kutoka nchini Tanzania Sheikh Nuruddin Kishki alianza safari ya ziara yake ya kidawa kutoka katika jiji la nyumbani kwao, jiji la Dar es Salaam, kuelekea nchini Kenya kufuatia mwaliko aliopata kutoka Waislamu wa taifa hilo. Nchi hiyo ambayo imekuwa na mahusiano mema ya kidiplomasia, kisiasa, kiuchumi na hata kibiashara, imepelekea hata mazingira ya kidawa kwa mashehe wa nchi hizo mbili kuwa mepesi zaidi. Sheikh Nuruddin Kishki ambaye amedumu kwenye kazi hiyo ya dawa kwa takriban miaka 28 sasa, anatarajiwa kufanya ziara hiyo katika miji ya pwani ikiwemo mji wa Mombasa, Kilifi, Malindi pamoja na visiwa vya Lamu.
Hawa wanasapoti siasa, wengine wanasapoti mpira. Mungu na mtume hakuna anayewasapoti.
Katika ziara hiyo ya kidawa kimataifa kuelekea katika nchi ya Kenya, ikatulazimu kutembea zaidi ya kilomita 500 kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa pamoja na Kilifi. Kama wasemavyo, safari ni hatua. Baada ya kuzikata takribani kilomita 284, hatimaye tulifika katika mji wa Segera ndani ya mkoa wa Tanga.
Hapa ni njia panda ya Segera, kulia kwangu ni kanda kaskazini kwa maana Arusha, Moshi na Kilimanjaro. Kushoto kwangu ndipo unaelekea Tanga mpaka Mombasa, lakini mbele yangu ndio Dar es Salaam, sehemu ambayo sisi tumetoka. Mimi naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, ungana nami katika makala hii ya safari hii ya kuelekea katika nchi ya Kenya kwa kufahamisha mambo mengi ambayo tumeandaa katika dokumentari hii.
Safari iliendelea hadi katika jiji la mahaba, jiji la ukarimu, jiji la waungwana, waja leo kuondoka majaliwa.
Nyuma yangu ni bango ambalo linaashiria tuendako ni Horohoro, ndio mpakani, kwa maana ndio mpaka wa Tanzania na Kenya. Lakini tulikotoka Dar es Salaam ambapo ni huku, lakini tulipitia kwa mjini, tumetokea kwa upande wa huu. Bado safari hii inaendelea. Kumbuka tu huu ni msafara wa Sheikh Nuruddin Kishki kuelekea kule nchini Kenya kwa ajili ya ziara yake ya kidawa ya kimataifa kwa mwaka huu ikiwa ni ziara yake ya kwanza.
Kama inavyofahamika, mji huo wa Tanga umeshikana mno na kukaribiana sana na mji wa Mombasa. Muda mfupi tu ilituchukua masaa 3 yakatosha kutufikisha katika mji huo mzuri wa Mombasa.
Safari ya kilomita 500 kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa imemalizwa mwendo hapa na tayari tumefanikiwa kufika katika mji huu wa Mombasa.
Na kufika huko, Sheikh Nuruddin Kishki akapokelewa na wenyeji wake ambaye ni Sheikh Hassan Abdullahi Hassan pamoja naye Sheikh Muhammad Bahero. Jambo la kuvutia zaidi katika ziara hiyo, mgeni huyo alifurahikiwa mno na kila watu wa mji huo wa Mombasa waliopata kumuona, si watu wazima wala watoto wadogo, wote nyuso zao zilionekana kuchanua kwa tabasamu mara walipopata bahati ya kuonana naye.
Naam, alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Allah kumleta Sheikh wetu kwa salama, na bila shaka nyoyo zikufurahika, uso unanawirika, na furaha tuliokuwa nayo haielezeki wala hatuwezi kueleza kilele cha furaha yetu. Saizi walillahi alhamdu, natumai Sheikh amechoka na Allah amlipe kwa kuchoka kwa ajili ya kutekeleza da'wa kama hii. Hatua ya kwanza ni kuwa tunaenda naye Kilifi, na ni sehemu ambayo kwamba atapumzika, na kesho kwa mapema baada alfajiri inshallah ataanza tena safari yake ya kuelekea Lamu, na hapo ndipo atakapong'oa nanga ya kuanza da'wa yake visiwani inshallah.
Huyu hapa ni Sheikh Nuruddin Kishki ambaye muda huu akiwa ipo ndani ya gari akiongozwa na wenyeji wake kuelekea katika sehemu ambayo wenyeji wamesema. Sheikh, alhamdulillah tumefika katika mji wa Mombasa. Umepata bahati ya kukutana na wenyeji wako. Nini ambacho unasema baada ya wale wenyeji wako kuonana nao na kukupokea?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Tumefika salama salmin katika jiji hili la Mombasa. Wenyewe wanasema Mombasa raha, na alhamdulillah tumepokelewa salama salmin, na sasa tunaelekea pahala ambapo tumeandaliwa kwa ajili ya mapumziko, napo ni Kilifi. Insha Allah, dua zenu Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi dawa yetu mwanzo Mwisho insha arrahman alladhi allama alquran.
Kumbuka, alfajiri ilichomezea njiani, lakini jua lilituchea Kilifi. Abdullahi Mashi, Kishki TV.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.